Assalamu alaikum mabibi na mabwana, assalamu alaikum mabibi na mabwana. Kwa mara nyingine tena dalali wako Hakwea Hakwea anakuletea nyumba mpya hii hapa kabisa, ndo kwa mara ya kwanza inaanza kuingia sokoni. Hii nyumba katika mitandao ya kijamii bado haijaanza kuingia, ndo kwanza inaingizwa leo na dalali wako Hakwea Hakwea ambaye anapatikana katika mitandao ya kijamii, ambayo ukienda pale TikTok unaandika jina Dalali Hakwea Hakwea, zipo akaunti mbili. Ukienda pale Instagram andika jina Dalali Hakwea Hakwea, zipo akaunti mbili. Ukienda pale YouTube andika jina Dalali Hakwea Hakwea, zipo akaunti mbili. Nenda ka subscribe pale katika chaneli zangu za YouTube. Nyumba hii hapa inatakiwa shilingi milioni 85. Ni nyumba ya kisasa, ina eneo kubwa, unaweza kujenga nyumba nyinginezo takribani hata nyumba tatu ndani ya eneo hili hili. Kama nyumba hii itakutosha, basi unaweza kulaza ukageza kama yadi, ukalaza magari, ukaingiza gari zisizopungua hata gari zaidi ya 40 unazipaki ndani hapa. Hii nyumba bana ni nyumba ya kisasa kabisa, ni nyumba ya vyumba vinne vya kulala, dining room, sitting room, jiko, store. Makalo yake kama yanavyoonekana. Katika vyumba viwili vyapo, vyumba vinne vyapo, vyumba viwili ni master bedroom. Leo nimeanzia ndani kitofauti kidogo, lakini baadaye nitarudi nje kukuonesha mazingira nje jinsi yalivyo. Eneo letu ni kubwa sana, eneo lina takriban square mita zisizopungua 800. Kama 800 hivi, kama unavyoona kote kule nilikokuwepo mwanzo kule, sasa hivi nimekuja mazingira ya huku na naelekea kule. Nyumba hii hapa muda wangu, nyumba kali sana, inatakiwa shilingi milioni 85. Kwa hiyo una uwezo wa kujenga nyumba nyinginezo kule muda wangu. Naomba tuzunguke kwanza nje, afu kisha baadaye tutakwenda ndani. Hii hapa nyumba bwana muda wangu, nyumba inapatikana jijini Dar es Salaam, Mbagala Chamazi. Jijini Dar es Salaam, Mbagala Chamazi, ni nyumba ya kisasa kabisa. Kama unavyoona muda wangu, hii sio ya kuiacha. Kwa wale wanaopenda maeneo makubwa, basi nyumba kuja kuchukua ni hapa. Nimetokea kule na sasa hivi nimekuja mazingira ya huku na naelekea kule. Nyumba hii hapa hii kama inavyoonekana muda wangu, sio nyumba ya kuiacha kabisa. Unangoja nini? Njoo nikukutanishe na mwenye nyumba, mkae chini mfanye mazungumzo, lakini bei yake aloanzia ni shilingi milioni 85 pesa za Tanzania. Nyumba hii hapa, nyumba kali kabisa muda wangu. Hii sio ya kuacha, unangoja nini? Kwa wale wanaopenda vitu vizuri, njoo chukua nyumba hii hapa muda wangu. Nyumba hii hapa bana, nyumba iko katika afu kutoka barabarani sio mbali. Kutoka barabarani, barabara ya lami kuna kama dakika 5 kutembea kwa miguu, eza dakika 6, nategemea unatembeaje mwenye binafsi. Nyumba ndio hiyo hapo hiyo, na mazingira yake ndio kama yanavyoonekana kote huko. Nyumba hiyo hapo hiyo. Nyumba kali kabisa muda wangu. Njoo chukua nyumba muda wangu, njoo nikukutanishe na mwenye mali mfanye mazungumzo. Nyumba hii hapa hii, nyumba ya kisasa kabisa yani. Unaweza kufanya chochote ndani ya hii nyumba katika eneo lake. Kwa namba za simu ni 0713 96 62 96, 0787 96 62 96, 0737 61 43 71, 0765 50 70 40. Namba ziko nne na mitandao minne tofauti tofauti: Tigo, TTCL, Voda, Airtel. Nyumba hiyo hapo muda wangu kama inavyoonekana. Twenzetu ndani ukapate kuona mazingira yake yalivyofikisha, baadaye tutamaliza kabisa na ndani. Tutamalizia nje muda wangu. Twenzetu ndani ukapate kuona mazingira ya nyumba jinsi ilivyo. Hapo naingia ndani muda wangu. Twenzetu ndani ukapate kuona mazingira hayo jinsi yalivyo. Hapa ni jikoni. Jiko hilo hapo hilo kama inavyoonekana muda wangu, jiko kubwa kabisa. Jiko lenye mazingira mazuri. Kutoka jikoni huku nakutana kuna store. Hii hapa ni store hii. Kutoka jikoni hapo unaelekea huko. Hapo unakutana na dining room hii hapa. Dining kubwa kabisa ya kutosha kama inavyoonekana muda wangu. Bei ya nyumba ni shilingi milioni 85, milioni 85. Kutoka dining na sitting room hapa ndaelekea dining. Vyumba vitano vyote master. Yo my god, basi nimesema vyumba vinne.
Bana, kumbe nyumba ina vyumba vitano, afu isitoshe vyumba vyenyewe vyote master bedroom. Mdau wangu, vyumba vitano vyote master bedroom, sio vyumba vinne, hapana, ni vyumba vitano. Jamani, kama kuna mtu kamera na mzuri anaweza akasogea, maana chukua video. Tuenze tu hapa ni sitting room. Sitting room kubwa sana tena ya kibabe. Bonge la sitting room. Bonge la sitting room kama inavyoonekana mdau wangu. Nyumba hii hapa hii. Bei ya nyumba kama nilivyosema ni milioni 85 pesa za Tanzania, mazungumzo kidogo sana. Hiyo hapo hiyo, kwa haina haja tu ya kuingia kwenye vyumba. Mazingira ndio hapo wadau zangu. Yes. Nyumba kali sana kabisa. Kuonana na dalali Hakwea Hakwea, gharama ni shilingi 30,000 kukuleta kwenye nyumba. Sio unasema unakuja unatembea, hapana. Toka nje sasa, mazingira yetu ya nje ni kama yanavyoonekana. Huu ni mtaa moja kwa moja, location hapo jinsi ilivyo. Mazingira yetu yako hivi mdau wangu. Nyumba hapa sio ya kuacha mdau, nyumba kali sana. Mazingira yetu ya nje ni kama yanavyoonekana. Mitaa kama yote yani, mtaa mwingine huku, mtaa mwingine huku. Unaona mazingira majirani ndo kama hivyo. Nyumba yenyewe tunazungumzia si nyumba yetu ndio hapa hiyo. Mazingira hapo hivyo. Yes. Njoo pambanie nyumba hii, njoo chukua nyumba mda wangu. Sio nyumba ya kuacha hii. Milioni 85, mazungumzo yapo. Maisha mengine yanaendelea. Yes. Shatoka nje. Sharudi zangu ndani. Yeah, iko hivi. Hiyo hapo. Nawapenda sana wadau zangu. Endeleeni kunifuatilia katika mitandao ya kijamii. Kama unatumia TikTok andika jina hilo hapo, unatumia Facebook andika jina hilo hapo, Instagram andika jina hilo hapo, YouTube jina hilo hapo. Naomba msubscribe katika channel zangu za YouTube. One love, nawapenda sana. Goodbye, jioni njema.